What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in Kiminini, watu wa Kiminini. We are here. We are still working on this amazing project. It's a project that I'll say it has come out nice. Working closely with my client, I have really enjoyed working on this project. It is a 3-bedroom house. Currently, we are on that stage after plastering. And maybe I'll be answering that question after plastering, what next for anyone who is building his or her house. Most people always think that when you are done with your house, ikifikia hapa, sasa unakuanga umemaliza. It is another journey that is starting, and it's always an amazing journey. My team is here. I have two teams here. We are currently doing blundering, because after plastering, the next step is always blundering. And that is what we are doing exactly. My team is here to ensure that we achieve what we are after here. I also have another team. I'm also doing a perimeter wall there, just to ensure that as we do a nice house here, we also have a nice fence that accompanies it. Even the gate, we will be working on it. Don't worry, it's just the beginning of changing this place. I know our client, as you watch this, you have given us this opportunity and we say thank you. Maybe I should go around, I show you what we are doing on the walls, and then after that I come back on our house, nionyeshe pia the blundering that we are doing. Maybe from there we can make some conclusions. So our house is here, as you can see. Our wall. This wall is one of the amazing thing that I'm also doing. And the rains have taught us a lot, and that is why our wall, you will see that we did raise a bit. Fortunately, this place is on a slope. Yani unaona kutoka hapa kufika huko nimetumia 100 ya 1000 ya foundation stones. Ona zenye zimebaki hapa kidogo tu. So it means that also when you are building your foundation, your perimeter wall, sisi unajua ni wale wa kufuata tu nini za kusema hatutaki hiyo ukuta ianze kukunywa maji, rangi ianze kupeel off ikishawekwa. So this is our wall, as you can see. It is amazing, imekuja hivi. And on this side, this is our house on the back side, ndio hiyo hapo, our amazing wall, it is here. Mambo ya mawe, tuliitisha mawe, ndio bado inakuja, but the team is here, they are ready. Walikuwa wameshaanza kujenga na huku, as you can see, it is coming out nice. Mawe iko hapa sambamba. I know the other one inakuja, ikishaingia tutakuwa tunafanya hivyo, tujenge hii ukuta yetu tumalizane nayo sawa sawa. Naona our wall is nice. Tumeinua, ukiangalia hapa chini utagundua tumeinua so that hata mvua ikikuja mingi, of course nitakuwa naweka outlets za kutoa maji in case maji imetokea kule juu, tukue pia na outlets za kupeleka maji nje. But I told my client that we are going to help him at least control water from invading this place. Umeona mambo ya maji yenye inafanyia watu sawa sawa. So this is our house, our amazing 3-bedroom house. This house is big. Look at it from this side of the view. Mtu akiangalia kakiwa hapo mbele anashindwa, ai, haka kanyumba kadogo. Even when you tell someone that up to now we are talking about 3M, mtu anashindwa 3M aje, but aoni the slope, the foundation slope, aoni the size of the house itself. As much as it's a 3-bedroom house, but ni spacious one. Sawa sawa. So I want to go in, I give you a tour. This is our house. I show you what we are doing. Blundering. I always do my blundering after plastering. Most people outside there are told fundi wa roofing akikuja anasema tunafanya roofing na tufanye blundering, but mimi huwa nasema it's not a good idea, kwa sababu mwisho wa siku huwa inaharibia mtu hesabu zake in a way that now after ukifanya blundering ndio ufanye plaster, unapata you have again to redo it, kwa sababu kuna places unapata simiti imepigwa mpaka imefunika ile mbao. This is our front porch. Here it is. Look at it. Very amazing. We have a foyer here. This is our foyer, which is our Way in. Ukikuja unaingia hivi, unaingia, we have our sitting room here. Look at that sitting room. Blundering ongoing. Look, unaona hizo ni venye zinafaa zigongwe. As much as we are going to do gypsum, but we always say that lazima ujikaze ufanye nini, tuweke nini yako ikuwe mzuri, ikuwe mtu anaweza tembea huko juu. Advantage of doing blundering, and I'm saying this because I'm aware we have someone somewhere who was told that since gypsum iko na channels usifanye blundering. The purpose of doing this blundering ni hii. Sasa jamaa wa stima akikuja anatengeneza huku, anafanya piping yake huku juu ya kusupport zile zenye ziko kwa walls, halafu in case of any repair huko juu sasa tuna mtu akikuja anatembea tu huko juu, hata kama ceiling imewekwa haina wasiwasi. Sawa sawa. So this is our sitting room and you can see the team already started the process of blundering. Look at that sitting room, a very small, nice. Na si ati ni ndogo, I think it's measuring 17 by 18, so it's not a small sitting room. And then here we have our dining, also amazing. Look at this dining, ndio hiyo hapo. And then tuko na nini hapa, this is our blundering imeshafanyika. I think they have just done this part na hii, na watakuwa wanaendelea. I think by Friday watakuwa wamemaliza hapa. So this is look at that window. Our dining is amazing. Ukiangalia hapa tuko na very nice dining. Then we have this serving window here, very spacious. Ndio hiyo hapo. Our kitchen, look at that kitchen with a very nice window. Unaona hapo venye inaingia vizuri. So wanataka leo najua wako hapa na warudi kwa hapo kwa foyer and then wamalize warudi nje. Sawa sawa. Maybe let me use this door today. Nipitie hapa. That's our foyer. That's our master bedroom, and then we come on this side. Tunatengeneza hivi, tuko na this is our corridor here. Tunaingia hapa first bedroom, there it is, look at it, very amazing. Ndio hiyo hapo mzuri. And then here tuko na second bedroom, look at it, also very amazing, imejengwa vizuri. Look at the windows, tunaweka dirisha kubwa mzuri. And then we have this common washroom is here with a nice window there. You look at it, you will realize that this is one of the house that we have done it well. Tumeifanya venye nyumba inafaa ifanyike. Sawa sawa. Then we have our nini here, corridor taking us to the master bedroom. Look at this master bedroom, just one big window but very spacious. Sawa sawa. We had two, but our client advised that yeye hataki hii, anataka hii peke yake, na tukamwekea dirisha moja safi. You know, when I'm working with you, I always ensure that I follow what you want and I give you this update so that like our client who is away, sitaki akuje hapa afikirie tulimjengea hii kumbe ni ingine. Sawa sawa. So I always give this update so that you get to understand what is going on with your project. Usifike hapa upate nyumba inatoshana na ile mbilikimo, the short, yani ni fupi. This is the master washroom. Look at it, very spacious. Ndio hiyo hapo, iko sawa, very spacious. Ndio hiyo hapo. Then we have our frames are here. Niliwaambia watoe makaratasi kwa sababu zikibaki unapatanga unyevunyevu kama ilikuwa imeingia inaleta shida. Sawa sawa. So it is a beautiful journey here in Kiminini, and it is one journey that I would like most of you also to learn from it. You look at the height of this house. Angalia mahali hiyo ceiling yetu iko. Let me, sijui kama mnaona vizuri. Unaona hapa chini hivi. Alafu ona the height of our house. Very amazing. Height ikiwa hapo juu, tukifanya any design kwa hii nyumba itaingia na itaingia vizuri. Ukiangalia the windows, unaona tumeweka madirisha zetu kubwa vizuri. Ukiangalia hapa madirisha zetu ni kubwa vizuri. So if you are outside there and you are also doing your house, these are some, or you are planning to do your house. In fact, if you are planning to do your house, my number is 07 90 93 28 78. Tukuje tukufanyie hivi, si atujifunzie hapa uende mtu mwingine aanze kukwambia, oh, unajua nyumba ikiwa mrefu sijui upepo inakuanga hii area sijui nini, yeye anakupoteza. Sawa sawa.
You will find someone gave me an excuse of upepo iko hii area yetu, nyumba haifai kuenda hiyo urefu yenye unaongelea. 11 courses, and I told him now this is the area, because mahali inasemekana kuna upepo, it means that it's an semi-arid or arid areas. And semi-arid and arid areas ndio nyumba mahali unataka nyumba zenye ziko na height ya juu kidogo, so that mjaribu kucontrol ile heat. Sawa sawa, nyumba isikue na joto sana. Sawa sawa. So we are here, we are working on this amazing project. I know it's going to be one of the best projects that we have done in the recent times. What I would like you to do, if you have not subscribed to this channel, kindly do, so that when you start or when your time comes, you have vast knowledge of what is involved in building a home. Building a home is one of the beautiful things that you can ever do as much as you are alive. The financial advisors will tell you it's a dead asset, but for me, I will tell you that ni heri ujenge tu. It's, yani kuwa just have, unaona kama client hapa amejikaza, ako na kanyumba kake kazuri kadogo nyumbani, so that akikuja nyumbani ako na mahali pa watu kukaa, ako na mahali pa watoto wake kukaa na watulie. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Thank you to our client for giving us this noble opportunity. Thank you to everyone watching Isaac's Insights, because you are the reason why we get these opportunities to work for different people across the country. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. We are here after blundering. We will be doing the after blundering, it's wiring and then sailing and then tiling and then skimming, alafu mambo ya rangi ingie na tukue tunamalizia. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki.